Kwa sababu pano nizo bande bande vitu ambasho alama kauza ni Mombasa kwa sababu zanena. Kwa hivyo nataka kuambia wazee wa taarifa zaidi. Kwa leo nataka niseme hivi. Najua nimeambiwa niongee Kiswahili. Tunakubaliana? Kama mtu ni mwanaume ama ni na tumeweka vikioski nafikiri ni 40 na ngapi? Wapi waziri? Eh? Na leo washindani kipato cha sasa mimi nataka kuambia jamii, watu wa Kilifi, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Kilifi ni yetu sote, na umoja wetu na maendeleo yetu ndio itasawazisha Kilifi. Na watu wa Kaloleni tulikubaliana na MCA hapa na mheshimiwa anaitwa Mheshimiwa PK, barabara ya kutoka Mabaya Nyundo mpaka Gotani tutaweka lami mwakani, Mungu akipenda. Tunataka kufanya kazi ya wananchi ile muda tuliopewa na wananchi. Kule mbele wananchi wataamua waseme huyu atatufaa, huyu hatufai, ama sio? Sasa vita ni vya nini? Sisi sote tutarudi kwenu je, tuombe kura? Eh? Wale ambao hawakufanya kazi watapelekwa nyumbani, ukweli ama urongo? Yule ambaye anajiweza ataambiwa wewe tumekuona na nafasi tutakuongeza hivi. Anakondo kuna maloka kule mwaso, kuna malonde mburugani. Hivyo tuache siasa ya upumbavu iliyopitwa na wakati. Na mimi nataka kuambia wale viongozi wa serikali, kuna viongozi wa serikali ya kitaifa hapa Kilifi, nimeona wameanza kuingilia mambo ya siasa, na wanisikize na wanisikize kwa makini. Mimi ndio gavana wa hii kaunti. Wewe uwe na cheo chochote, na naambia wanisikie vizuri sana, uwe na cheo gani kwa serikali ya kitaifa, uwe ni DO, uwe ni DC, uwe ni county commissioner, ukicheza na mimi nitalimana na wewe. Tunakubaliana? Tunakubaliana ama tukubaliane? Hakuna mtu yeyote ambaye ameandikwa kazi, awe wa kaunti ya Kilifi, awe wa serikali ya kitaifa, atakuja anitishe mimi Mung'aro hapa. Kwa hivyo wewe kama unafanyia kazi wanasiasa fulani, wewe koma, ama nitapambana na wewe, utajua unijui vizuri. Utajua unijui vizuri. Na mimi nataka nikwambie tunakuona na ninakuona. Hiyo mipango yako yote unafanya na wanasiasa kando kando, ninakuona vizuri sana. Naambia nimekuonea 18 na ukichunga utahama hii Kilifi, utakaa hapa tena. Kwa hivyo mtu asije akaona hapa ati mimi natishwa hapa. Mimi matajiri wangu ni hao watu wa Kilifi hao. Tajiri wangu si DC, tajiri wangu si DO, tajiri wangu si county commissioner, tajiri wangu si rais wa Kenya, tajiri wangu ni watu wa Kilifi. Kwa hivyo nataka niwaambie watumishi wa serikali, uwe polisi, uwe nani, mimi ndio mdosi hii Kilifi County. Tunakubaliana? Tunakubaliana ama tukubaliane? Wangapi wanasema mimi ndio mdosi hapa? Nione kwa mkono. Na wale wanajifanya fanya hapa, mimi nitaenda nao kichwa kichwa, hawanishtui mimi. Usione hata umetuma kutoka Nairobi uje usumbue Wagiriama hapa. Unaleta mogoka mnauza, watu wa Munazi hamtaki walale hapa. Wacha niwaambie leo hapa, kwa sababu ni siku ya Mijikenda. Ule mtu nitamsikia anasumbua sumbua Giriama na Munazi hapa, hiyo vitu yenu yote mtahamisha hii kaunti ya Kilifi. Tunakubaliana? Tunakubaliana ama tukubaliani? Munazi ni yetu ama pombe ya Munazi ni yetu ama si yetu? Kwa hivyo hatutaki uji, hatutaki uji. Lazima tuheshimiwe kama na mila yetu na munazi wetu, na waheshimiwe wakati wanapata riziki kwa mnazi, wakiuza wakipeleka watoto shule. Kwa hivyo kuna watu hapa mimi nasikia hati wanafikiri hao Watakuja watishe tishe watu, na mimi niwaambie, nataka kuwapatia warning kuanzia leo, mtajua hamjui. Yeye nichokoreni, yeye endeleeni kunichokora, mtajua hamjui. Kwa hivyo mimi nataka kuambia vijana wa mama na wa Mijikenda leo, mkitoka hapa tembeeni na kichwa juu, mjue mnajiheshimu kama Wamijikenda. Na msitishwe tishwe hapa, msitishwe tishwe. Hii Kilifi ni yetu, Kenya ni yetu. Panadu torakiri angana hatakubaliana. Kama wanataka mbaya mbaya, si ndio? Hatuogopi. Kwa hivyo ukiona ati unapigia pigia simu wabunge hapa, kuna watu walikuwa wanapigia simu wabunge jana usiku, ati mimi ni fulani, nimeambiwa na fulani nipige simu. Mimi nakwambia wewe kwenda wachana na viongozi wa Kilifi. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Na mimi nimewachukua majina yao na nitamwambia rais, hawa wakora sitaki kuona hapa. Na wakibaki hapa tutaandamana mpaka watoke hii Kilifi. Wacheni niwaambie jameni. Tulipata uhuru my friend. Kwa hivyo msije hapa kututisha. Tuko na serikali 47 Kenya na serikali moja ya kitaifa. Kilifi ni serikali ya kivyake, haina mkubwa, mkubwa ni mimi Mung'aro hapa. Kwa hivyo mimi nimesikia Kizurini, nitafuatilia. Nitaongea na mheshimiwa, nitafuatilia. Na nitaongea na county commander wa polisi. Tunakubaliana? Kwa hivyo watu wa Kaloleni, watu wa Kilifi County ambao mko hapa wote, nawashukuru sana kwa kuja kwa wingi. Kuna watu wamejaribu kuharibu mkutano, lakini nyinyi wachache mliobaki hapa, pelekeni ujumbe mwambie wale watu wanafanya kazi serikali ya kitaifa ambao bado wako hapa, endeni mwambie wale wabosi wenu kwamba Mung'aro amesema kuanzia leo hamtatishatisha watu wa Kilifi. Tukubaliana? Mungu ape awe abariki Kilifi yetu. Tunakubaliana? Asanteni sana na mbarikiwe.
Yes. PK, mbunge wa Kaloleni. Mbunge wa Kaloleni. Asanteni sana wananchi Kaloleni.